Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, nachotaka niseme ni kwamba unaponisikiliza, ondoa matakataka kichwani, ondoa matakataka kichwani, ondoa dini. Nataka kumweke Yesu mbele. Nataka uwe na ufahamu, kwa sababu naweza nikaongea kitu ambacho ukahisi kinakuvuruga, lakini ukiangalia ndani utaukuta ukweli. Nataka niseme hivi, kuna kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa au watu wanashindwa kutofautisha. Leo nataka nikutolee utofauti. Setting ya Biblia tunayoisoma inahusiana na taifa moja linaloitwa taifa la wana wa Israeli. Japokuwa mule ndani kuna mataifa mengine, lakini taifa ambalo limebe targeted ni taifa la Waisraeli. Kwa hiyo hata Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa Waisraeli. Nataka niseme jambo moja. Tunapotaka kufananisha serikali ya Tanzania tuingize ndani ya Biblia, tunahitaji hekima sana, kwa sababu ukijifananisha wewe na Elia, ukajifananisha wewe na Nathanieli, ukajifananisha wewe na Yeremia, utalomo, kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa kwa Torati. Katiba yao ilikuwa ni Torati, ilikuwa ni Biblia. Hawakuwa na katiba nyingine isipokuwa ni nini? Ni Biblia, taifa la Israeli. Ndio maana kwenye taifa la Israeli uongozi wao alikuwepo kuhani, walikuwepo wafalme, alikuwepo nabii. Wote hawa walikuwa wanahusika katika kuliongoza taifa moja. Nina maana gani? Nina maana hivi, Elia alikuwa na uhuru wa kumkemea Ahabu kwa sababu Ahabu alikuwa anaongozwa chini ya taratibu na torati ya Kiyahudi. Unakuta Nathanieli alikuwa na uwezo wa kumwambia Daudi pasu pasu, kwa sababu Daudi katiba yake ilikuwa ni nini? Ni Biblia, Torati. Na wafalme walikuwa wanapakwa mafuta na manabii. Unakuta Elia anaambiwa kawapake watu mafuta wawe wafalme. Daudi amepakwa mafuta na Samueli. Unaona, maana yake uongozi ulikuwa so divined. Hawakuwa wanapigiwa kura, hawakuwa wanachaguliwa, ilikuwa ni divine connection. Maana yake ulikuwa ni uungu unaohusika kwenye kuchagua mtu awe mfalme. Kwa hata uongozi wa huyo mtu ulitegemea sana connection yake na huyo Mungu, na hiyo connection yake na huyo Mungu ilitegemea sauti ya nabii, lakini pia ilitegemea sheria ambayo ilikuwa inafafanuliwa na makuhani. Kwa hiyo kama mfalme akawa amekosea, hawa manabii walikuwa wanaenda moja kwa moja kumwambia, hata kwa maneno makali, hata kwa kutumia kauli kali, kwa sababu walikuwa wanaongozwa na torati au na sheria ambayo ni neno la Mungu. Unapotaka kuishauri Tanzania au unapotaka kuikemea Tanzania kwa kufuata Biblia ambayo hiyo Biblia haijaizaa Tanzania, unatakiwa kuwa na hekima sana. Ngoja nikuonyeshe mfano. Nenda kaangalie Musa alipoenda kwa Farao. Nenda kaangalie Musa alipoenda kwa Farao, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anatumia nguvu ya kiroho sana kuliko maneno, kuliko amri, kuliko kutukana, kuliko kumkemea Farao. Na Farao anamwambia, Mungu wako mimi simjui, na Mungu wako hana jina. Na Musa alikuwa anajaribu kuonyesha ishara ili Farao ajue. Ni makosa. Tanzania hii unayoiona, ukitaka kuikemea Tanzania hii vizuri, ukitaka kuwanyosha viongozi wa Tanzania vizuri, ukitaka kuongoza viongozi wa Tanzania vizuri, pitia kwenye katiba yao ambayo imelizaa taifa la Tanzania. Ukitokea kwenye Biblia, ukitaka kuishauri taifa, ukitokea kwenye Biblia, sikiliza, Taifa la Tanzania haliongozwi kwa mujibu wa Biblia, wala halijui Biblia. Nyerere aliwahi sema neno hili ya kwamba nchi ya Tanzania haina dini. Kwa nini nchi ya Tanzania? Akasema nchi ya Tanzania haina dini, ila watu wake ndo wana nini? Wana dini. Maana yake kama unataka kuishauri serikali ukitokea kwenye Biblia, unatakiwa kuwa na hekima. Sisemi usishauri, unatakiwa kuwa na hekima kwa sababu huyu unayemshauri Biblia haijui. Huyu unayemshauri anajua katiba. Ipo katiba ambayo kwake yeye katiba ndo kama Biblia. Kwa kama utamtukana kiongozi kwa mujibu wa Biblia unamkosea, na Mungu anakuona unamkosea. Ngoja niseme hivi, twende tutoke hapa, twende tukamuone Danieli. Danieli na Shadraka, Abednego na Meshaki pamoja na Danieli wamechukuliwa, wameenda Babeli. Babeli ni nchi nyingine, sio Israeli. Unaona, kabla akina Danieli hawajaondoka huku nabii aliyekuwa na peta alikuwa ni nani? Yeremia. Yeremia alikuwa anapigishana kelele na wafalume, anaongea nao mpaka wanamfunga kwa sababu wako chini, wana operate kwenye katiba moja, wanatumia torati. Lakini hawa akina Daniel walipotoka wakaenda kule kwa mfalme, wakaenda kule kwa mfalme wa Babeli sasa ambaye ndo Nebukadneza. Walipofika pale, wakina Daniel walikuwa wanatumia nguvu kubwa ya kumuonyesha Mungu wao, ambao unaona kuna siku Daniel anasema wanatakiwa wachinjwe kwa sababu wameshindwa kumpa mfalme tafasiri ya nini? Ya ndoto. Daniel anasema mfalme uishi milele, tunaomba tupe nafasi sisi tukamwombe Mungu wetu na Mungu atatuonyesha. Kadri wakina Daniel alipokuwa anatokeza majibu, ndipo Nebukadneza alipokuwa anamkubali Mungu wa wakina Daniel. Watumishi mlioko Tanzania, mkitaka serikali mkubali Mungu wetu, sio maneno, sio maneno. Serikali itamkubali Mungu wetu baada ya kuona matokeo, baada ya kuona majibu. Leo tunataka tuingize serikali iwe. Kuna mtu mmoja, Paulo alikuwa anaongea na mtu mmoja. Paulo akati anaongea na yule mtu, yule jamaa akamwambia hivi, akasema, yaani kwa maneno yako mengi wewe unataka unifanye kwamba mimi niwe Mkristo. Kwa nini alikuwa anasema hivi? Alikuwa anasema kwamba mimi hicho kitu sikijui. Ndio maana Yesu alisema enendeni kwa hekima kwa hao walio wapi? Walio nje. Sasa kama tunataka, ni kweli ili ni taifa. Taifa linaongozwa kwa mujibu wa katiba. Tukitaka tulishauri taifa la Tanzania kwa kutumia Biblia, taifa la Israeli la Tanzania limuone Mungu wetu, limuone Mungu wa watu waliokoka, lishawishike na huyo Mungu. Likishashawishika na huyo Mungu, taifa la Tanzania, marais watakuja kuomba ushauri kwetu, wabunge watakuja kuomba ushauri kwetu, mawaziri watakuja kuomba ushauri kwetu. Lakini sisi tunapotaka kuwashauri kwa mujibu wa Biblia tunawakosea. Nikisema hivi huwezi ukanielewa, lakini twende kwenye Biblia. Mpaka lini Daniel alienda kumkemea Nebukadneza au Dario? Siku moja wakachukua vyombo vya hekalu wakaenda kuvitumia kule. Daniel yeye akajikunja kwenye maombi. Wamekaa kwenye sherehe wanashangaa mene mene tekeli na peresi. Acha wale wanaofanya ubaya. Sasa alafu kitu kingine ambacho tunakikosea sasa, ambacho naro ni kosa. Tanzania ina dini nyingi sana, na serikali ya Tanzania inaruhusu kila mmoja aabudu anachokitaka, ila asivunje sheria. Unaona anachokisema? Yaani wewe abudu serikali zako. Tanzania tuna dini za mizimu. Ndio maana ilitokea kipindi kule, yani serikali inapoona watu wake wanataka waumizwe inaingiza kichwa, kwa sababu wachungaji hatuna watu. Wachungaji hatuna watu, watu tulio nao ni wa serikali, na hao watu tumewashawishi kutoka kwenye serikali. Nikiongea hivi huwezi ukanielewa, lakini sasa wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana pale tunapotaka tuishauri serikali tukitokea kwenye Biblia, wakati serikali yeye haijazaliwa na Biblia. Wakina Elia walikuwa na uwezo wa kushauri serikali yao kwa sababu mfalme mwenyewe alikuwa anapatikana kibiblia, anapakwa mafuta na kibiblia. Naomba nikuulize wewe, nani aliyempaka Samia Suluhu Hassan mafuta Ya kwamba awe rais? Nani aliyewapaka mabunge mafuta ya kwamba awe mabunge? Nani aliyewapaka mafuta mawaziri wakawa mawaziri? Wanaongoza. Kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji wakanywa madawa, tayari ni viongozi. Kuna watu wana miungu yao, tayari ni viongozi. Unapotaka kumleta huyu mtu kwenye utaratibu ambao haujamzaa, haujamweka hapo, wakati mwingine tunaweza tukaonekana tunachokifanya tunajiharibia sisi wenyewe. Siku moja Yesu alipokuja, yeye Yesu alitangaza, ufalme wangu sio wa dunia hii. Ndio maana Pilato akata anasema mimi nina uwezo wa kutetea. Yesu akasema we usingeweza kwa sababu kuna Mungu amekupa. Ufalme wangu sio wa hapa. Sasa sisi tunaichukua setting ya Biblia, maana Biblia unapoisoma lazima wakati mwingine usiwe na pressure. Unamsomea Biblia rais, anasomaga Biblia. Unamsomea mbunge, wapo wabunge hawaelewi Biblia, ni wapagani, wametoka kwenye madhabahu za kishirikina. Unamsomea Biblia. Tukitaka tuishauri serikali tusome sheria yao. Ndio maana Mtume Paulo anasemaje? Nilipofika mahali nikakuta watu wanatohara, na mimi nikajifanya kama wao. Nilipokuta watu hawana sheria, nilipokuta watu wako, alikuwa anajitengeneza kulingana na watu walivyo. Tusomee sheria sasa, tuijue sheria ili tunapoibuka tuibukie tukitokea kwenye sheria yao. Hii sheria tunayoitumia sisi ya rohoni hawataielewa kwa sababu sio ya kwao. Yesu anasema hivi, ulimwengu hautawaelewa ninyi kwa sababu ninyi sio wa ulimwengu. Ukitaka ulimwengu kuelewe, ulimwengu na waelewa watu wao. Yesu anasema hivi, ulimwengu unanichukia mimi kwa sababu siku zote nauambia ulimwengu kazi zako ni mbaya. Kama mimi ningekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungenipenda. Ninachokifanya ninapouambia ulimwengu kazi zako ni mbaya, ndio maana ninashambuliwa. Ndio maana lazima uende. Paulo amesemaje? Anatupa hekima. Anasema waombee watawala ili mnapomtumikia Mungu hao watawala wasiwaumize. Kwa nini wasiwaumize? Kwa sababu hao watawala wengine mnakoenda hawaongozwi na neno la Mungu, hawaongozwi na Biblia, wanaongozwa na serikali, wanaongozwa na nini? Na wanaongozwa na sheria. Kwa kama tutataka tuchukue sheria ya Biblia, yani tukataka leo Tanzania tuingize kwenye Biblia, tutakosea. Waislamu nao watataka waingize nani, tayari kutatokea mgogoro. Wamefanya vizuri. Ndio maana kipindi wakati mahakama ya kazi nataka kuingia, mtumishi wa Mungu Gwajima aliinuka akaipiga mahakama ya kazi akasema tuacheni hivi hivi, Waislamu waendelee kuhubiri vile vile, Wakristo waendelee kuhubiri vile vile, wewe endelea kuhubiri lakini usiharibu nini sheria. Kwa hatuwezi tukawaingiza wabunge sasa tuwaingize kwenye Biblia. Tupige injili kuongeza, tuonyeshe nguvu za Mungu viwango ambavyo wabunge watakuja kwetu, watamtaka Mungu wetu. Kama mbunge anaharibu na huku mimi nilimwekea mikono alafu anaharibu, mimi nitamuita mbunge, nitamwambia bwana, unachokifanya sio sawa. Lakini sisi kama tunakemeana sasa, tukemeanage sisi wachungaji makanisa kwa mujibu wa nini? Wa Biblia. Na tunapokemeana pia sisi lazima tutazamane. Kwa mfano ukimwangalia kwa mfano ukamwangalia Mkatoliki, ukamleta na Mlutheri, ukamleta na Mpentekosti, ukamleta sijui na Msabato, ukawaleta mashahidi wa Yehova, kila watu wanaamini tofauti. Kwa hiyo nini kinachotakiwa? Imani yako ulio nayo ile, Paulo anasema iwe kwa Mungu wako. Imani yako usitumie kumjeruhi mwingine. Wewe unaamini hiki, nyoka na hicho unachoamini. Kama kuna mtu mwingine atashawishiwa na hicho unachokiamini, atakuja kujifunza chini yako kama Nikodemu. Nikodemu alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Akaona mafundisho ya Yesu yapo vizuri. Biblia inasema Nikodemu akaenda usiku akajifunza kwa Yesu kwa siri. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi wa siri na wanafunzi wa wazi. Manake wapo waliokuwa wanamkubali lakini kwa siri, wapo hakulazimisha. Hakulazimisha. Ni kweli tunatumia kwamba kuna wakati mwingine Yesu aliwajibu watu, aliongea na watu. Nilisema pointi moja wakati naongea kwenye klipu yangu iliyopita, nikasema Yohana aliacha kuhubiri ubatizo akaenda kumkosoa Herode, akafungwa ndani. Alafu mtu mmoja akasema, kama unasema Yohana alikosea, shida yako Wewe unajua waliopo kwenye Biblia hawajawahi kukosea. Wakati Biblia imewaweka wengine ili tuyaone makosa yao, tusije tukaenda kwenye makosa yao. Usije ukafikiri Yohana alipomkemea Herode alipatia. Kwa niseme hivi, alipatia. Ndio maana consequence Yesu akwenda. Mitume walipokuwa wanahubiri Yesu hawakuwa wanapambana na serikali ya Kirumi, walikuwa wanapambana na dini. Na naomba tujue kitu hiki. Serikali hainaga wadui na dini, haina wadui na imani ya mtu, haina wadui na imani ya mtu. Na ndio maana tuna wachawi, tuna waganga wapo, lakini waganga, wachawi wote hawa ni wa serikali. Waliokuwa wanapambana na mitume sio wa serikali, ni dini zilizokuwa zinaenda kuwachongea kwamba watu wanaharibu amani yetu. Yesu alikuwa anapambana na dini, ndio maana Pilato alijitahidi kumtetea. Hakuna kwenye Biblia mahali ambapo mitume walikuwa wanapambana na nini? Na ni dini zilikuwa zinachochea nini? Serikali. Kwa sababu serikali, wewe ni mtu wake, sisi ni wote ni wa serikali, alafu sisi ni wachungaji. Kwa nini tunaenda kusajili? Kwa nini tusiwe tunafanya hivi hivi? Kwa nini tusiwe tunasajili? Tunasajili kwa sababu hiki tulichokileta Tanzania hakipo. Ukimwambia rais, unamwambia yupo Mungu wa Waebrania na kushangaa. Tumekutana naye wapi huyo Mungu wa Waebrania? Ili rais amini sasa, lazima kifanyike kitu, ufanyike upako. Rais aje kusema, ha, kumbe huyu Mungu. Jamani, kumbe huyu Mungu. Kama kipindi kile Magufuli anasema wachungaji tusaidie kuomba. Hapo manake wanatambua uwepo wa Mungu tuliye naye. Serikali itambue uwepo wa Mungu uliye naye. Ndio maana nimekwambia wakina Danieli walipopelekwa Babeli walikuwa wana demonstrate power. Ndio maana injili sio grammar. Injili sio maneno. Anasema Paulo, anasema hivi, sikuja kwa maneno, nilikuja kwa nguvu. Let's we demonstrate power. The government will bow. Serikali itakuja kutuuliza sisi. Kuna mahali watakwama, atakuja kuomba, lakini tukilazimisha serikali, unaiambia nataka nikusomee Isaya 6. Serikali inajua Isaya, inajua katiba ya 140, katiba ya wapi? We katibu sijui. Tukitaka kuishambulia serikali ya Tanzania, njoo tutumie nini? Katiba. Tukitaka kuwa convert watu waje kwa Yesu, tutumie nini? Biblia. Ndio maana wakitupa mfumo, ukitaka usajili kanisa lako, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Na pita. Na pita. Kwa nini natakiwa nipite? Kwa sababu mimi nimekuja kwenye nchi yao. Ndio maana tunalipa kodi. Biashara nafanya mimi, unajua kila mtu anatoa zaka kwenye taifa. Yaani umeokoka kama Tanzania, sijui nani umeokoka, lakini unalipa zaka. Unatoa kodi kwenye nchi yako, unatoa kodi. Kwa hiyo serikali yenu ndio inakupa mfumo. Unataka kufanya hivi, pitia hapa. Unataka kufanya, pitia hapa. Haya, wakisema sasa tunataka tusujudie mnyama, tumetengeneza sanamu, tunataka muinamie, tunasema imani yetu, kama alivyokuwa anasema mtumishi Gwajima kipindi cha corona, anasema imani yetu sisi, nasema hatuchanjwi imani yetu. Sisi imani yetu inatuambia tusichanjwe imani yetu. Kama wengine anachanjwa, sawa, imani yetu hapo tuko tayari kuifia nini? Maana yake kama serikali inatulazimisha tufanye kitu ambacho imani yetu haitaki, tutaiambia sisi imani yetu, kama akina Shadraka na Abednego walivyoamua, Wababeli wote walikuwa wanaabudu, lakini wao walisema imani yetu. Ugomvi wote huu unatokea kwa sababu kila mchungaji anataka ihubirie serikali. Unajua watumishi wa Mungu walikuwa wanakemea uovu serikalini, walikuwa wanakemea uovu kwa sababu walipewa system. Wewe ukitaka kukemea uovu wa rais, nenda kwenye katiba. Uovu wa bunge, nenda kwenye katiba. Biblia haijawazaa. Wale waliokuwa wanakemewa walikuwa wanapakwa mafuta na hawa wa manabii. Nenda kaangalie mitume kama walikuwa wanamkemea Pilato. Kwa nini walikuwa wamkemei? Kwa sababu ulikuwa ni utawala wa Kirumi, Israeli wapo chini. Wewe unafikiri kama mitume angehubiri kipindi ambacho wafalme wanapatikana kwa kutiwa mafuta, unafikiri ingekuwaje?
Wavingekwaje? Wangekuwa wanaongea nao, lakini kipindi kile Israeli imetawaliwa ni Warumi, hawajui. Ndio maana kuna wakati wanasema kama ni mambo ya ibada zenu bwana, hayo mtayashughulikia wenyewe, sisi hayo mambo hatuyajui. Tanzania, habari ya Mungu, kuna mgogoro fulani ulipitaga kule nyuma sana kati ya Lazaro, kanisa la TAG na EAGT, Lazaro na Moses Kulola. Serikali ikasema nyie watu hamtafika, sasa muachane. Serikali inasema waachane. Sasa sisi serikali ndo inayo ni kwa haijato jamani, hivi bunge limeokoka? Okay, hata kama kule wanaomba, unafikiri Mungu anayemuomba ndio unayemuomba wewe? Bungeni kule kuna washirikina ambao wamelowekwa kwenye mafuta wakapita kule kule, kuna watu waliookoka wapo, hao ndo tudili nao. Akipita rais ambaye ameokoka, rais ambaye anamjua Mungu ameokoka, na hata kama ameokoka hatujampaka mafuta, kwa kumlazimisha huyu ni kuwakosea. Kitu ambacho Biblia imesema tuwaombee. Kwa nini Biblia imetutaka tuwaombee? Kwa sababu sisi tumekuja kwao, ni nchi yao. Ndio maana wakiamua kufungia kuabudu, wanakufungia na hawakosei kwa mujibu wa katiba yao. Hawakosei kwa sababu uko chini yao. Hata kama utasema utapambana nao, uko chini yao, wana majeshi. Sisi tunaelewana? Ndugu yangu, Yesu alisema hivi, ya Kaisari mpe nani, ya Mungu mpe nani? Ukifika wakati focus. Daniel, wamekushitaki, wametunga sheria ya kukushitaki, uende wapi? Kwenye tundu la simba. Daniel anaenda kuomba, Mungu nisaidie. Biblia nasema malaika walikuja wakashika simba, hawakumshika Nebukadneza. Fikiria malaika, hey, mshike yule. Malaika hawakwenda kumshika Nebukadneza ageuze maamuzi, Dario ageuze maamuzi. Alienda kushika nini? Simba. Mungu hakuenda kumzuia Nebukadneza azime lile tanuri au lile tanuri isiwake. Aliacha tanuru liwake, ila alienda kushika moto. Kwa kuna mazingira Mungu atatutetea, sio kwa wafalme, kwamba Mungu mpige yule. Mungu anampiga kitokea wapi? Mungu sio muoneza, anampiga kitokea wapi? Kama anataka kumpiga, mpiga kitokea kwenye katiba, anampiga kitokea wapi? Ndio maana hakukuwa na njia Mungu angempiga Farao. Hakukuwa na njia. Ndio maana alikuwa anamuonyesha tu Farao, mimi sikupigi, ila naua wazaliwa wako wa kwanza, hao watu tawaachia. Hakukuwa na njia. Ndio maana Yesu alisema neno moja, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Jua kuyatenganisha ya Kaisari, jua kuyatenganisha ya Mungu. Panapotaka ya Mungu fanya, panapotaka ya Kaisari fanya. Yale yanayopingana na imani yako yaache. Ukiona serikali na juzi kulitokea kisa kimoja Kenya kule, kisa cha Mackenzie. Serikali imeingia. Imeingia. Kwa nini na haikosei? Kwa sababu serikali haijui dini, haijui Yesu, wala haijui Muhammad, wala haijui Shinto, wala haijui nani. Serikali inajua katiba. Basi hii nchi inaongozwaje hatujui. Ilitoka wapi? Katiba. Ndio maana saizi watu wanaposema tubadilishe katiba, tubadilishe katiba, manake bila katiba kututetea, manake bado. Sasa kama katiba tutapendekeza kwamba wachungaji tuwe na sauti ya kukosoa. Kuna kipindi rais aliwaita wachungaji Ikulu. Zile ndo safi. Manake mchungaji ametambua uwepo wa nini, rais ametambua uwepo wa nini. Alafu jambo lingine ambalo nataka ulijue, Mungu hajawahi mpiga mtu bila sababu. Yaani wewe unaweza ukawa unaomba Mungu piga yule, piga yule, piga yule. Nionyeshe kwenye Biblia. Ibrahimu aliwahi mwambia mfalme mmoja kwamba huyu sio mke wangu, ni dada yangu. Mfalme akamuoa. Usiku malaika akaenda kupiga, akamwambia mrudishe huyu kwa mwanaume. Mungu aliingilia kati, mrudishe huyu kwa mwanaume. Akasema sasa utaniua kwa kosa gani? Utaniua nimekosea nini? Mungu akasema ndo maana sitaki kukuua, rudisha mke wa mtu. Sitaki kukuua, rudi. Mungu ni wake. Ndio maana hata kipindi cha mitume, wakati Herode ameua mitume kwenye Matendo ya Mitume sura 12 pale, wakati Herode amewatenda jeuri watu wa Mungu, ua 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 ua, akamkamata Petro. Mungu akwenda kumpiga nani? Petro. Akwenda kumpiga Herode.
Alichokifanya, aliinua roho ya maombi kwa kanisa. Kanisa likamwomba Mungu. Mungu akwenda kuwaua wale walinzi. Mungu akwenda kumpiga nani? Alienda kumchukua Petro aliye anayemtaka, akatoka naye. Kipindi cha kina Paulo wapo gerezani, Mungu anaenda kufungua milango, hakwenda kuwagusa walinzi wala kuwapiga, anafungua, anamchukua mtu wake, anaenda naye. Kwa kama unataka Mungu afanye kwenye serikali ambao Mungu hajaiwekea sheria hiyo, hey, yani Mungu sio hayuko hivyo. Na hata kama utaomba Mungu aipige serikali, aipige, haipigi. Hapigagi ovyo ovyo Mungu. Hapiga akitokea kwenye pressure za watu. Mungu anapigwa akitokea kwenye neno lake. Alikuwa anawapiga kwa sababu kina Daudi walikuwa na mafuta yake, walikuwa na neno lake. Wafalume wengi wapo hivyo, lakini wafalume hawa marais hawa tunapiga kura, wengine wanajichaka, wanapita tu hivyo hivyo, wengine wanaenda kwa wanakokwa kwenye mapipa wanakuwa, alafu nataka uje umwambie kuhusu Mungu, mtishie Mungu atakupiga. Mungu anatokea wapi? Mungu apigagi watu bila kutoka. Ndio maana Mungu akumuua Farao, aliwachukua watu wake akaanza kuondoka nao. Kwa nini akumuua Farao? Kwa nini Mungu akumpiga Nebukadneza? Mungu hakuna. Nionyeshe kwenye Biblia. Wale walikuwa wanapigwa, wale wakinabu walikuwa wanapigwa kwa sababu wametoka kwenye upako, wametoka kwenye mafuta ya Mungu. Wameambiwa wafuate kitabu cha Torati kisitoke, watafakari usiku na mchana. Wanapoenda kinyume walikuwa wanapigwa. Suleiman alipoenda kinyume alibadilishiwa. Suleiman anasema, Mungu akasema sitakupiga kwa sababu ya Daudi, lakini nitakupiga. Na Mungu hapiga akitokea kwenye maombi ya nitakupiga. Piga yule, piga yule. Sauli Mungu alimpofusha macho kwa sababu kilikuwa ni chombo chake kiteule. Kwa kama kuna mtu ambaye ni chombo kiteule, Mungu atashughulika naye. Tukutane kwenye comment section hapo chini. Be care. Ufalme wetu sio wa hapa. Huku tumekuja kumuibia shetani. Ndio maana shetani alimwambia Yesu, nitakupa kila kitu. Shalom. Love you. Until next. Love you.